Vuta ni kuvute ya udhibiti wa chama cha Jubilee inaendelea. Upande wa Kanini Kega ukipata afueni baada ya msajili wa vyama wa kisiasa kudai kuwa amekubali uamuzi wa mkutano uliofanywa na Kanini Kega na wenzake zaidi ya miezi 2 iliyopita na kumtimua katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe. Barua nyingine iliandikiwa Jeremiah Kioni kuhusu mkutano wao ulioongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, iliyodai kuwa mkutano wao haukuwa na idadi ya kutosha ya wanachama wa kamati kuu ya chama. Hata hivyo, koti ilitoa ilani kutupilia mbali uamuzi wa msajili wa vyama hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na uamuzi kutolewa.
The order was served to us today. We were not aware that there were orders, but the decision about the removal of the members was made on Friday. So to us, we have not acted against the law because we made the decision before the orders. So that's leave it as a court process.
Kulingana na Nderitu, maamuzi yao yalifanyika Ijumaa iliyopita, kumaanisha yaliyojiri katika kongamano la wajumbe halina umuhimu wowote.
The mischief here is that this letter was supposed to have been served on us, or the decision is supposed to have been done before the NDC so that they nullify the resolutions of NDC.
We served all those people affected by that decision through email. So they were just correcting today the hard copies.
Kioni na viongozi wapya walioteuliwa katika kongamano la jana walifika katika afisi ya msajili na kumshutumu vikali kwa kuegemea upande mmoja. Wanadai kuwa kuna njama fiche kuhusu maamuzi ya Ann Nderitu. Sasa wanatishia kurejea barabarani iwapo Ann Nderitu atazidi kufanya maamuzi yanayowapa upande wa Kanini ruhusa ya kunyakua chama kutoka kwao.
Sasa ni wakati wa wanachama wa Jubilee kujisaidia. Na njia ya kujisaidia ni kutoka twende kwa barabara, tuhakikishe ya kwamba chama ambacho kimeundwa kwa muda hakuna ile kinaweza kikanunua ama kubomolewa na wengine. Na nataka kuambia tena, kama vile wanasema kama baya baya, because this office of the registrar ilitengenezwa kwa njia moja, hata kuchoma si gumu.
That accusation has always been there. Every time you make a decision in this country, in this office, by the way, you'll be accused of one way or another. Today you accused you are dancing with government. The other day, government will accuse you you are dancing with the opposition. So either way, the other day we were writing letters about coalitions. We are dancing then with the...
Ann Nderitu anashikilia kuwa afisi yao kama ada huchunguza kesi zote kupitia katiba kabla ya kutoa uamuzi wao, licha ya koti kuhitilafiana na maamuzi ya afisi yake.
The decision of another institution, we are not responsible. We are responsible only of our own decision.
Kwa sasa anashikilia kuwa amepokea mafikiano ya kongamano la Jubilee na afisi bado haijapitia yaliyokubaliwa. Haya yanajiri huku kinara wa Azimio akimtaka Ann Nderitu kuwasajili viongozi wa Jubilee, la sivyo watatumia njia mbadala kumshurutisha.
We therefore urge the registrar to move with speed and register the new officials of Jubilee Party, failure to which there will be consequences.
Mimi naitwa Mheshimiwa Raphael Peter Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi hapa jirani yenu.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.